Limeondoka, wakaanza kula, wakaanza kunywa, wengine wakasemezana, mambo tufanyayo sio mazuri jamani. Israeli nzima inakufa kwa sababu ya njaa. Leo ni habari njema, twendeni tupeleke taarifa kwa mfalme, waje wachukue vyakula ili viende watu wapate chakula. Hawakuangalia maumivu yao, hawakuangalia wametengwa, waseme wacheni wafe tu kwa sababu tumetengwa nao. Hawakulipa kisasi, wakaambiana mambo tufanyayo si mema, sio mazuri. Ndugu zetu wanakulana, wanakula mavi ya njiwa. Leo Mungu ametubariki, vyakula ni vingi. Kwa nini tusipeleke taarifa kwa mfalme kwamba habari njema ni hii? Mimi nataka nikwambie, aliyetengwa alionekana na maana kwa sababu walichangamana baada ya kupeleka taarifa. Hawakuonekana tena kuwa ni najisi. Haleluya, haleluya. Na wewe yako mambo ambayo unakutana nayo, mwisho wa siku unaona kama ni kawaida, unaona kama ni kawaida. Mungu anasema usizoee maumivu yako. Hata kama uliumizwa, usione kama ndivyo ilivyo, bado kuna njia nyingine. Haleluya, haleluya. Mama, usikate tamaa. Yuko mama mmoja, Mungu anamjua mahali aliko. Usikate tamaa, bado liko tumaini. Haleluya, haleluya. Mtu aliyetengwa na Israeli anakuwa mkombozi. Mtu aliyenyimwa haki leo anaonekana na haki. Haijalishi nani kakukataa. Wakati nikiwa katika hali ya maombi, nimetulia, nasikia kuna sauti ya binti analia. Mungu anakujua mahali ulipo. Haijalishi aliyekuzalisha ulimpenda au humpendi, Mungu anasema usilie. Huyu aliyezaliwa si wa kawaida, hata kama anaonekana ni wa haramu kwa macho ya wanadamu. Hata Daudi anasema, ee Mungu ni rehemu, maana nalitungwa mimba hatiani. Huenda unaona mimba ya ilitungwa katika hali ya hatia, lakini huyu aliyezaliwa si wa kawaida. Daudi asiyejulikana kwa familia, yuko machungani, anachunga kondoo, anachunga ng'ombe, anachunga mbuzi. Yesu anapitisha watoto 7 mbele ya Samueli, lakini hakuonekana mfalme wa Israeli. Samueli anauliza, hakuna mtoto mwingine? Naye anashangaa, Daudi alisahaulika kama si mtoto wake. Yuko mtu nayemuona kama ni wa kawaida kwenye nyumba yako, huyo si wa kawaida. Kwa macho yako unamuona kama ni wa kawaida, lakini si wa kawaida. Siku inakuja, Elia hii itamjua kuwa ni nani. Haleluya, haleluya. Daudi anaitwa, amefika mbali. Samueli anamwona Mungu, anasema yule ndiye moyo unapendezwa nami, nenda kampake mafuta. Hata leo Mungu anauliza, yuko wapi mama, yuko wapi baba anayekubali kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote? Mungu anauliza. Haleluya, haleluya. Usikate tamaa. Sisi wahubiri, Pastor Moses mchungaji wenu anajua, wakati mwingine tunakutana na mazingira magumu. Unaposema udhaifu wa mtu, kuna wengine hawapendi, lakini Mungu analazimika kusema sijakupointi, japo wengine wako hapa. Angeniruhusu ningefanya. Ni aheri utubu, tubu tu kimya kimya, Mungu anakuona. Haleluya, haleluya. Lakini kama utafanya moyo mgumu, iko siku atakuumbua. Ni aheri utubu. Kama utaisikia sauti ya Mungu, ukubali. Siwezi kuambia wewe, Mungu anakuona hapo ulipo. Siwezi kuambia wewe njoo hapa mbele, ili ukisikia kuja njoo.
Lakini Mungu anataka utengeneze. Hao watoto nao waharibu ni sawa na watoto wako. Na watoto wako pia hawako salama, nao wanaharibiwa. Kwa sababu spirit ni ile ile.